Habari mpenzi mtazamaji wa DDAY TV unayenifuatilia, kwa majina niite Sulaiti bin Suleimani, ni mtayarishaji wa vipindi mbalimbali kutoka studio, na hivi tunavyoongea nipo mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, lakini tumefika eneo moja linalotambulika kama Njoro Relini. Hapa kunapatikana Masjidi Irshadi. Ungana nami katika ili bango unaloliona mpenzi mtazamaji, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA inapatikana eneo hili. Hivyo tumewasili hapa, lakini lengo kubwa ni kwamba kuna hadhara kubwa sana ya Maulidi ambayo inatarajiwa kufanyika leo tarehe 15 ambayo mgeni rasmi ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Abubakari bin Zuberi akiwakilishwa na naibu mkurugenzi wa tablighi na dawa, si mwingine ni Sheikh Muhammad bin Ali ambaye kashawasili mkoa huu wa Kilimanjaro wilaya ya Moshi, na hii ni kuonesha kwamba mkurugenzi naibu huyu amekuwa anajali vipi umuhimu wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usisahau mpenzi unayenifuatilia kwamba tupo makao makuu ya BAKWATA, Baraza Kuu la BAKWATA upande wa Moshi. Hivyo utapata matukio yote yanayoendelea katika eneo hili. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Utafaidika na yanayojiri katika eneo hili ambayo uongozi wa Mheshimiwa Mufti Abubakari bin Zuberi.
Mimi Shekhe wa wilaya ya Moshi mjini, Sheikh Abedi Saidi, nitumie fursa hii kuwakumbusha na kuwaalika kwa mara nyingine tena Watanzania wote kwa ujumla, kila mkoa, kila wilaya, kila kata na kila mtaa, ili kuhudhuria katika hadhara yetu ambayo tumetangaza muda mrefu na kuizungumza kwa muda mrefu ya Maulidi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwa nikiwa kama imamu mkuu wa Masjid Muzdalifa hapa Njoro, nitumie fursa hii kuwakumbusha na kuwaalika tena kwa mara nyingine kuhudhuria katika hadhara yetu, hadhara ambayo imesheheni matukio mbalimbali, imesheheni taratibu nyingi ambazo ni muhimu katika dini yetu, hadhara ambayo mgeni rasmi atakuwa Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zuberi Ali Mbwana, lakini akiwakilishwa na Sheikh Muhammad bin Ali kutoka Dar es Salaam, na itahudhuriwa na mashekhe mbalimbali katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kiongozwa na Shekhe mwenyeji, Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro Shekhe Shabani Mlewa, lakini na mashekhe kutoka nje ya mkoa watakuwepo vile vile. Kutakuwa na mada mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo yatahusishwa katika hadhara hii. Lakini kubwa vile vile ni kutakuwa na dua maalumu ya kumuombea rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania ya Muungano wa Tanzania, lakini kuombea nchi yetu amani, hasa haswa kuelekea katika uchaguzi huu mkuu ambao unaokuja. Kwa hiyo ni matukio muhimu sana ambayo kila mmoja wetu hataki kukosa, na kila mmoja wetu anatakiwa ajitahidi kwamba apopie ili aweze kuhudhuria hadhara hii na ashiriki katika matukio haya muhimu ambayo tumezungumzia. Kwa hiyo niwakaribisha sana wote, karibuni sana, karibuni sana. Wassalamu alaikum wala afwa minkum. Na kuwaalika kwa mara nyingine tena Watanzania wote kwa ujumla, kila mkoa, kila wilaya, kila kata na kila mtaa, ili kuhudhuria katika hadhara yetu ambayo tumetangaza muda mrefu na kuizungumza kwa muda mrefu ya Maulidi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwa nikiwa kama imamu mkuu wa Masjid Muzdalifa hapa Njoro, nitumie fursa hii kuwakumbusha na kuwaalika tena kwa mara nyingine kuhudhuria katika hadhara yetu, hadhara ambayo imesheheni matukio mbalimbali, imesheheni taratibu nyingi ambazo Ni muhimu katika dini yetu, hadhara ambayo mgeni rasmi atakuwa Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zuberi Ali Mbwana, lakini akiwakilishwa na Sheikh Muhammad bin Ali kutoka Dar es Salaam, na itahudhuriwa na mashekhe mbalimbali katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kiongozwa na Shekhe mwenyeji, Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro Shekhe Shabani Mlewa, lakini na mashekhe kutoka nje ya mkoa watakuwepo vile vile. Kutakuwa na mada mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo yatahusishwa katika hadhara hii. Lakini kubwa vile vile ni kutakuwa na dua maalumu ya kumuombea rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania ya Muungano wa Tanzania, lakini kuombea nchi yetu amani, hasa hasa kuelekea katika uchaguzi huu mkuu ambao unaokuja. Kwa hiyo ni matukio muhimu sana ambayo kila mmoja wetu hataki kukosa, na kila mmoja wetu anatakiwa ajitahidi kwamba apopie ili aweze kuhudhuria hadhara hii na ashiriki katika matukio haya muhimu ambayo tumezungumzia. Kwa hiyo nawakaribisha sana wote, karibuni sana, karibuni sana. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.